Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa nasaha al-umma fakashafa Allahu bihi al-ghumma wa maha Allahu bihi adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. مع حديث آخر ولقاء آخر حول علاج الهموم كما أسلفنا القول في المجلس السابق. Tuendelea na kitabu chetu cha Ilajul Humum kilichotungwa na al-Sheikh Al-Munajjid hafidhahullah, masala yanayozungumzia maradhi katika amradhul qulub, maradhi ya nyoyo ambayo yanawakumba binadamu katika ulimwengu huu. Waislamu wengi na binadamu hata wasiokuwa Waislamu huwa wanajali sana maradhi ambayo ni maarufu yajulikaniwa, al-amradhu allati tusibu al-ajsad, maradhi ambayo yanakumba viwiliwili. Basi utaona Muislamu maradhi kama hayo anaitilia muhimu na anatafuta tiba yake na anatafuta namna ya kuweza kupona kutokamana na maradhi hayo. Lakini kwa hakika kuna maradhi ambayo Waislamu wengi tunayasahau, na maradhi hayo ndiyo makubwa kuliko maradhi ya sukari, kuliko maradhi ya presha, kuliko pengine maradhi hata ya moyo kupiga kwa kasi kubwa. Nayo ni maradhi ya stress, ni maradhi ya huzuni na maradhi ya dhiki za nyoyo. Haya ni maradhi makubwa sana ambayo Muislamu atakiwa ayafikirie. Na vile vile kuna na maradhi ambayo watu wengi twayasahau, nayo ni maradhi yanayojulikaniwa kwa maradhi ya masu ashaitan, kupagawa na mashaitani. Mpaka leo katika ulimwengu si rahisi upate kuwa kuna hospitali ambayo ukienda kuna madaktari ambao wanahitimu na wanasoma wanapata vyeti vya kuweza kuondosha masu shaitan waljinni katika miili ya binadamu. Wama aktharaha fi hadhihi al-ayam, na wingi ulioje wa maradhi haya ambayo ni maradhi ya kumba kila familia leo. Ikiwa wewe huna, basi mwanao pengine anayo, au mke wako, au ndugu yako, au jirani yako, na iwe ni Muislamu mwenzako, na iwe ni binadamu mwenzako, si Muislamu, lakini akipatwa na maradhi haya utamsaidia namna gani? Masu shaitan ni maradhi ambayo tunataka vile vile tuyafikirie na tujue kuwa ni katika mambo ambayo leo yanamtatiza binadamu katika maisha yake, na hayo inshallah pengine yatakuja mbele tuyaelezee kwa upana zaidi. Lakini tunarudi tena katika dhiki za nyoyo, kwa lugha za kileo huitwa stress. Nani katika sisi leo ambaye moyo wake anakaa kwa furaha, haudhiki? Yani yeye masaa yote 24 yeye hana jambo ambalo linamghasi katika moyo wake, na haoni kuwa ana shida yoyote, wala hafikirii jambo pengine ataka kulifanya, na kila akitaka kulitekeleza Kuna vizingiti mbele yake, hawezi kutekeleza. Ni nani leo katika maisha yetu anaishi namna hivyo? Hakuna anayeweza kuishi namna hivyo. Na dalili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, na wanazuoni wakachambua kwa uzuri, na wengine katika shuara wakazungumza, man sarrahu zamanun saatuhu azman, ni kuwa yule ambaye sarrahu zaman atakuwa ni mwenye kupata furaha katika wakati fulani, wakati mmoja, basi nyakati nyingi atakuwa yeye yuko katika huzuni na atakuwa yeye katika dhiki za moyo. Na ndio maana katika Uislamu wetu vile vile utaona siku za sherehe za furaha huwa ni kidogo. Kwa mfano ni Eid. Eid huwa tuna Eid mbili, Eidul Fitri na Eidul Adha, lakini masiku yote yaliyobakia sio masiku ya Eid, sio kuwa ni masiku ya sherehe na furaha, lakini kwa mwaka mzima unapewa mbili peke yake. Moja ni Eidul Fitr na nyingine ni Eidul Adha. Wa maada dhalika min al-ayyam, basi yanakuwa ni masiku ya kawaida ya kufanya bidii ya kwenda huku na kuhangaika na kutafuta riziki ya halali. Vile vile katika wiki kuna siku ambayo yaitwa Yaumul Juma. Hii Yaumul Juma ni Eidun usbu'iyun lilmuslimin, ni Eid ambayo ni siku ya furaha ya sherehe kubwa kwa Waislamu kwa wiki, lakini katika siku saba ni siku moja peke yake, ni siku moja peke yake. Vile vile angalia katika masaa tuliyopewa sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hiyo hiyo siku ya Jumaa kuna wakati ambao unaitwa saatul ijaba, saa moja peke yake ambayo ni saatul ijaba, na masaa yaliyobakia haitwi saatul ijaba. Kwa nini? Kwa sababu man sarrahu zamanun saatuhu azman, utakapofurahi dakika moja, madakika yaliyobakia basi ni madakika ambayo utakumbana na dhiki za moyo, utakumbana na stress na mambo mengineyo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaka Muislamu katika hii hali ya stress na hii hali ya dhiki za nyoyo, Muislamu awe na mwelekeo fulani, awe Muislamu yule anamkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na afanye haraka kupekua Qur'an na kupekua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Muislamu asione kuwa dhiki za moyo wake aweza kuzitatua hivi hivi, yani ana ujanja au ana hila azitakazozifanya. Na kwa hakika ukisoma Qur'an ukiwa na dhiki, wewe kwa mfano ukachukua Qur'an, ukianza kusoma Qur'ani tu, Qur'an inaanza kukuambia hizi dhiki mbona zinakusumbua, mbona wewe unazizingatia zaidi, unamsahau Mwenyezi Mungu na unasahau kuna dunia na unasahau kuna akhira. Yani pale unaposoma Qur'an ukianza Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillah, tayari zile dhiki zako zinarudi chini kwa kusikia Allah, Bismillah. Arrahmani, ukisikia mwingi wa rehma, mwenye kuwarehemu, yani waovu na wema. Arrahim, na mwenye kurehemu wema peke yao katika siku ya kiyama ndani ya janna. Yani moja kwa moja unaona kuwa wewe watakiwa urudi katika mwongozo wa Qur'an. Alhamdulillah, mwanzo wa Qur'an angalia alhamdulillahi rabbil alamin, pale alhamdulillah dhiki zako zatakiwa zianze kurudi chini. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Kana kwamba wasema Mwenyezi Mungu, mimi naenda wapi? Mbona hizi dhiki zataka kunitoa katika mstari unaotakiwa? Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, nisiwe katika wale waliokasirikiwa ambao ni Mayahudi, wala dhalin, na wale ambao wamepotea ambao ni Manaswara. Sasa ukiwa hivyo basi insha Allah unasoma na unazingatia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuufanya moyo wako uwe katika hali nyingine, yani tofauti na hali uliyokuwa nayo.
Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman aradha an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, yule ambaye atajiepusha na kunikumbuka mimi wakati wa dhiki zake, basi ataishi katika maisha ya dhiki, ambaye Qur'an hatoizingatia wakati wa dhiki, akafikiria mambo mengine kinyume na Mwenyezi Mungu, kinyume na dhikri kubwa ambayo ni Qur'an, atakuwa na maisha ya dhiki kweli kweli. Na leo twaona katika ulimwengu watu namna wanavyoishi na dhiki za nyoyo. Utamuona mtu yuwatembea amevaa vizuri, lakini ana dhiki za nyoyo. Utamuona mtu ana watoto wake, watoto wake waendelea vizuri, wasoma, afya zao, lakini ana dhiki za moyo. Utamuona mtu mfanyibiashara mkubwa, biashara yake wewe utaona aendelea vizuri, lakini ana dhiki za nyoyo ya ajabu, juu ya kuwa anamiliki mastore na anamiliki masupermarket na maduka makubwa makubwa na bidhaa kubwa kubwa anazozitoa nchi za nje, akizileta katika nchi yake, akisafiri huku na kule, akibadilisha sarufu hii na sarufu nyingine, lakini bado ana dhiki za nyoyo. Utamuona mtu mathalan ana cheo, ana mamlaka, ana sulta, ana pawa, lakini ana dhiki za nyoyo juu ya ufalme wake, juu ya cheo chake, urais wake na uwaziri wake na influence aliyonayo, lakini ana dhiki za nyoyo. Nani atakayekosa dhiki za nyoyo ikiwa leo wafalme wakubwa katika ulimwengu wana dhiki za nyoyo? Nani atakayekosa stress ikiwa leo matajiri wakubwa ndio waliokuwa na stress? Nasikia mara moja maradhi ya heart attack imempata, stress imekuja juu, amekufa kwa ajili ya stress yake. Nani atakayekosa dhiki za nyoyo na stress ikiwa mpaka wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanatajika katika ulimwengu kuwa ni watu ambao wana sifa kubwa? Mimi nakumbuka kuna mmoja katika watu ambao walikuwa ni wachezaji wanalipwa mapesa mengi sana katika ulimwengu huu, na jina lake limeenea, lakini alikuwa na stress na dhiki za nyoyo, akaenda akasimama katika mahala ambapo kunapita train, gari la moshi linakuja kwa kasi kabisa, akasimama na akawa ni mwenye kujitoa uhai wake. Sasa wewe utafikiria vipi huyu? Mbona huyu yuko hivi? Mbona huyu pesa zote anazopata na maisha yake amwendea vizuri na jina lake latajika, lakini ana stress za moyo, hakujua afanye kitu gani. Na ndio hivyo hivyo, kuna mtu ana stress kwa sababu ya mke wake hamsikilizi, mke wake hamsaidii katika taatillah. Mwingine ana stress kwa sababu ya watoto wake. Mathalan, kuna watoto mabinti wako nyumbani, hakuna ambaye anakuja kuwaposa watoto kama wale, ana dhiki yeye, kila akiwaona wako pale pale nyumbani, akafikiria kuna hasad, kuna kurogwa, kuna hivi na hivi. Na kuna wengine watoto wake, kwa mfano mabinti wamechukuliwa, wameolewa, lakini zaidi ya miaka 5 au 10 hawajafanikiwa kupata watoto. Na kuna wengine wao wenyewe stress zao baada ya kuwa wameoa, wameingia katika maisha ya ndoa, ndoa ya halali, lakini miaka kadhaa hawajapata watoto, ni stress hiyo. Na mambo mengi kabisa ambayo leo yanapita katika ulimwengu huu. Hakuna mtu ambaye hana stress. Kama hana hili, ana lile lingine. Wafanyi biashara, biashara zao zinawapa stress. Viongozi wa kidini, viongozi wa kiulimwengu, stress zinawapata. Kwa ajili hiyo ndiyo shekhe huyu mwanachuoni mkubwa Sheikh Al-Munajjid hafidhahullah akatuwekea kitabu hiki ili Muislamu kila moyo wake unapoanza kuingiwa na jambo la huzuni na jambo la ghamu na hamu, arudi tena aangalie, yani Qur'ani yasemaje na asemaje hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jambo la kwanza, kuna kitu ambacho kinaitwa huzuni, kinapota moyo wa binadamu, na kuna kitu ambacho kinaitwa hamu, vile vile ni stress inampata binadamu, na kuna stress nyingine ambayo inaitwa ghamu. Kwa hivyo stress, angalia lugha ya Kiarabu ilivyokuwa ni pana kuliko lugha nyingine. Wazungu wao wasema ni stress tu, stress, kila kitu ni stress, lakini katika lisanu shari, ulimu wa sheria, Ambayo ni sheria ya Kiislamu. Stress imegawanyika mara tatu. Kuna stress ambayo inaitwa huzun, na kuna stress ambayo inaitwa hamu, na kuna stress ambayo inaitwa ghamu. Na katika lugha ya Kiswahili sisi husema ana ghamu na hamu. Ghamu na hamu yani huchanganywa, isijulikaniwe ghamu ni ipi na hamu ni ipi. Lakini katika sheria yetu ya Kiislamu wanazuoni wameeleza, na Sheikh Al-Munajjid asema wal makruhu alwaridu ala alqalbi, na mambo yanayochukiza yanayofikia moyo wa binadamu, in kana min amrin madhin, ikiwa ni jambo la stress kwa ajili ya jambo lililopita. Kuna jambo lililopita, ulikuwa unataka kitu fulani umekikosa, ulikuwa unataka utekeleze jambo fulani hukuweza kutekeleza, ulikuwa unataka kufanya mtihani fulani, kwa mfano ni mwanafunzi, lakini ule mtihani ikawa wewe umefail. Kulikuwa kuna biashara. Lugha yetu ya kisheria, lugha ya Kiislamu, lugha ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfumo ya ahli ilmi imegawanyika mara tatu. Kuna huznu, kuna naghamu na kuna alhamu. Ni nini huzni? Huzni ni kufikiwa na dhiki za moyo, min amrin madhin, kwa jambo lililopita. Jambo ulikuwa wataka liwe namna kadhaa, hukulipata. Kwa mfano, mwanafunzi alikuwa atakapasi mtihani, hakupasi mtihani, matokeo yalipotokea akaona kuwa hakufikia pale alipokuwa akifikiria. Hiyo inaitwa huzni. Mfanyi biashara alikuwa anatarajia biashara yake itoe profit au itoe faida kiasi fulani, haikutokea namna hivyo, na mambo yanayofanana hivyo. Jambo lililopita ambalo wewe ukilifikiria wa moyo wako wapata dhiki, basi hiyo huitwa huzni. Asema Sheikh hafidhahullah, wa in kana min mustaqbalin ahdatha alhamma, lakini ikiwa ni dhiki za jambo la mustakbali litakalokuja, dhiki hizo zinaitwa hamu, zinaitwa alhamu. Mimi nataka baada ya miaka miwili nishajenga nyumba, lakini sijui nitafanyaje. Kila nikiangalia mambo ni magumu, kila nikipiga mahesabu sioni nitatoa wapi pesa. Sasa una dhiki wewe, nataka baada ya miaka miwili nyumba yangu ishamalizika na iko kwa njia hii na njia hii. Hiyo sasa haitwi huzni, hiyo inaitwa alhamu. Una hamu ambayo inakughasi katika moyo wako baada ya miaka miwili au baada ya kipindi fulani katika siku zitakazokuja, hiyo inaitwa alhamu. Tayib, wa in kana min amrin hadir, na ikiwa dhiki za moyo ni kwa jambo ambalo liko katika wakati huo, ahdatha alghamma, hiyo sasa inaitwa ghamu, kwa ghaini ya kitone, ghamu. Ghamu ni jambo limefika wakati huo huo na hujui ufanye nini sasa. Kwa mfano, mtu amepanda ndani ya gari anasafiri, ghafla akaona gari, dereva ameshindwa sasa, breki zimefeili na gari sasa laenda kugonga gari lingine, na aelekea sasa kutokwa na roho yake, aona mimi sina namna hivi sasa nifanyeje? Pale pale jambo limekuja on the spot, anashindwa kujua kuwa mimi naweza kujinasua namna gani. Sasa hiyo inaitwa ghamu, na hiyo ni kali sana, kwa sababu wakati ule ule huna kupanga wala kupangua, ndio ikawekewa ghain ghamu. Afadhali hamu, lakini ghamu hujui ufanye nini, kama ambaye roho yako yatoka ghamu. Sasa hiyo ni kubwa kabisa, na haya yote yanampata Muislamu kwa hali hii au kwa hali nyingine. Kwa hivyo Muislamu anapokuwa na huzni, Muislamu anapokuwa na alhamu, Muislamu anapokuwa na ghamu, hizi zote ni stress. Ana huzni kwa jambo ambalo limepita, halikuwa namna alivyotarajia. Ana huzni kwa mambo ambayo anayataka siku zijazo, lakini hajui vipi atafanikisha jambo kama lile.
Ana huzuni kwa sababu ya jambo lililoko pale pale wakati ule ataka kulitatua, lakini hali imekuwa ni ngumu, na hiyo inaitwa ghamu. Kwa hivyo Muislamu akifikiwa katika hali hiyo anatakiwa amfikirie Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na afikirie ilaj na tiba aliyoiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya Sunna. Na katika kikao kilichopita tukaonyesha huwa mambo haya yanapatikaniwa namna gani, yani sababu gani mtu hupatwa na mambo kama haya. Tukaona sababu ya kwanza ni ile huzuni au dhiki za moyo kwa mwanachuoni anayetaka kutatua jambo, na jambo lile lina mughasi kwa sababu ya mujitama, si kwa sababu ya nafsi yake. Jambo la pili, sababu ya pili tukaona ni mtu ambaye ameingia katika maasi, sasa anajuta katika maasi kama yale na anataka kutubia kurudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi linamkera katika nafsi yake. Jambo la tatu ni jambo la dhulma, na hususan ukidhulumiwa na watu wako wa karibu, namna linavyokukera katika nafsi yako na dhiki unazozipata katika moyo. Jambo la nne tukaona ni huzuni na dhiki inayompata binadamu kwa sababu ya mambo ya dunia kama maradhi na au watoto kutofanikiwa kupata watoto ambao wanakusikiliza, na mme dhiki za mke wake na mke dhiki za mme wake, namna hivyo. Na jambo la tano ni kwa sababu ya kuhofia almustakbal utakaokuja siku zijazo, watoto wako watakuwa namna gani na mambo yako yatakuwa namna gani. Na jambo la sita tukaona ni huzuni na hamu ambayo manabii wamepata, na sisi vile vile tunasoma kwa wanazuoni na maduat, watu wenye kulingania dini, wanapatwa na changamoto kama hiyo. Leo insha Allahu taala tuongeze kidogo katika masala haya. Vile vile tunaingia katika sababu ya saba, minal humumi hammul ibadat. Katika hamu na katika dhiki za nyoyo kuna dhiki zinaweza kumkumba Muislamu kwa ajili ya ibada. Ibada fulani Muislamu atakaifanye, lakini sasa hajui aifanye namna gani. Ataka yani ibada ile watu waishike mathalan, waifanyie kazi, au vipi atavutia watu wakubali ibada hii kuifanya. Hiyo ni hamu ya kivyake, na inshallah tutakuja kuona namna Mtume SAW salam alivyokuwa. Ala sabili mithal, leo tuna masala ya jamu salataini fi halati almatar. Mvua inapokuwa inanyesha, tumeambiwa kuwa sisi tunajumuisha swala mbili wakati ule, adhuhuri na alasiri. Mkaswala adhuhuri mkapiga na alasiri kabisa. Ikifika alasiri piga mpunga wako wewe unapita tu mpaka magharibi. Lakini sasa ukieleza mujitama, wengine hawakubali, hawaoni kuwa inawezekana kukusanya swala, wanaona ni vigumu kukusanya adhuhuri na alasiri, kukusanya magharibi na isha. Sasa hiyo inaitwa ahamu alibadat, hamu alibadat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima rawahu Abu Daud fi sunanihi fi kitabi sala babu badil adhan. Imam Abu Daud katika sunani yake amepokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huzuni na dhiki za nyoyo katika masala ya ibada. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa ana Abi Umair ibn Anas an umumatin lahu min al-ansar, kutoka kwa Abu Umair, Umair ibn Anas, naye amepokea kutoka kwa jamaa zake wa Ansar, asema ihtamma an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bisalat kaifa yajma'u an-nasa laha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata dhiki za moyo. Kwa nini? Si kwa ajili ya dunia, si kwa ajili ya mambo mengine, si kwa ajili ya nafsi yake, liswalati, kwa ajili ya swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa yajma'u an-nasa laha, vipi atawakusanya watu wakati swala imefika. Mtume afikiria, wakati swala nimepewa swala tano, alfajiri nataka watu tukusanyike tuswali jamaa, nifanye kitu gani? Adhuhuri, alasiri, Mpaka isha nitafanya kitu gani? Basi ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akosa raha, ana stress, ana dhiki za moyo kwa sababu ya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Dhiki hizi masahaba wakaziona. Faqila lahu, baadhi ya masahaba akamwambia Mtume, ansib rayatan inda hudhuri sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa sala ukifika, wewe pandisha bendera. Basi watu wakiona bendera watajua kuwa wakati wa swala umefika. Kwa hivyo bendera iwe itakuwa ni yenye kupandishwa mara 5 kwa siku, alafu watu watakuwa wanakuja katika kila kipindi baada ya kuona bendera. Na haya masahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anamuona Mtume hana raha, Mtume ana dhiki za nyoyo, wamwambia namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia suala hilo, lam yujibuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam halikumpendeza jambo hilo. Tayib, kuna wengine wakamtajia kengele naqus wakati wa swala, basi ipigwe kengele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa min amri nasara, kwa hakika hiyo ni tabia ya manaswara, ndio wanaopiga kengele. Wengine akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ayujala lahu alqun'u, wamtengezee parapanda au paragumu. Ikifika wakati wa swala mtu anapuliza, alafu watu wanakuja. Wengine wakapendekeza antuqada nar, uwakishwe moto. Bado Mtume sallallahu alaihi wasallam dhiki za moyo zinazidi katika masala kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yote haafiki masala kama haya. Fansarafa Abdullah ibn Zaid ibn Abdi Rabbih, akaondoka mmoja katika masahaba jina lake Abdullah ibn Zaid ibn Abdi Rabbih, wa huwa muhtamun lihammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawa na stress kwa ajili ya stress ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuona kuwa mtume akiwa na stress na mimi lazima niwe na stress. Akienda nyumbani kana kwamba ana homa, ana stress kwa sababu ya stress ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akajilaza akalala. Fa uriya al-adhanu fi manamihi, akaonyeshwa adhana katika ndoto, katika usingizi. Wakati amejilaza Abdullah ibn Zaid akaonyeshwa adhana katika usingizi wake. Adhana hii ambayo twaijua, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, Allahu akbar mara 4, ashhadu an la ilaha illa Allah mara 2, kama tunavyoijua. Katika usingizi anaona mtu anamwambia, mkitaka kuswali fanyeni kadhaa, fanyeni kadhaa, fanyeni kadhaa. Faghada ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa akhbara, akarauka kesho yake akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwelezea Mtume namna ilivyokuwa. Ya Rasulullah, nimekwenda nyumbani nikaona kadha wa kadha. Faqala lahu ya Rasulullah, inni la baina naimin wa yaqdhan, hakika mimi nilikuwa niko katika hali ya katikati, yani sijalala moja kwa moja na siko macho moja kwa moja, niko katikati ya kulala na kuwa macho. Idh atani atin, mara amenijia mtu mwenye kuja. Faarani al-adhan, akanifundisha na kunionyesha adhana. Adhana ni ipi? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ila akhir al-adhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikiliza mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali hili, na baada ya kusikia maneno haya na kuona kuwa ni maneno yanayofaa na Waislamu wasifanani na Mayahudi wala na Manaswara wala na watu wenye kuwasha moto na nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam ile dhiki yake na stress yake ikaondoka. Lakini stress ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ilikuwa ni kwa ajili ya ibada. Sasa hapa kwanza tunapata tofauti ya watu ambao wanamjua Mwenyezi Mungu na wasiomjua Mwenyezi Mungu. Na wenye kumjua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mstari wa mbele kabisa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa stress yake si kwa ajili ya dunia, ilikuwa stress yake si kwa ajili ya kukusanya mali, si kwa ajili ya cheo, Ilikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya ibadat, kuabudu. Kama hii adhana ni masala ya ibadat, na ndiyo lengo ambalo binadamu atakiwa huzunike zaidi, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, likampa Mtume sallallahu alaihi wasallam stress, kwa sababu ataka kuona kuwa hili jambo liende katika namna inavyotakiwa. Kinyume na leo sisi tunahuzunika sana kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya mali, kwa ajili tunaona kuwa mbona fulani amefanikiwa na mimi nitafanikiwa lini? Mbona mtoto wa fulani ni rika mtoto wangu, mbona mtoto wake amekuwa vile, mtoto wangu hajakuwa? Tayari wewe stress waipata. Mbona fulani yeye hivi sasa ana ghorofa mbili ashajenga, mimi bado, tayari unapatwa na stress. Kinyume na wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanaongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo stress nyingine ni stress ya kwa ajili ya masala ya ibadat, na tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo na ikatatuliwa. Tayib, tuingia katika stress ya nane. Stress ya nane ni hamu sadiqi bitakdhibihi, ni huzni na dhiki na kero linaloingia katika moyo wa mtu ambaye ni sadiq, mtu ambaye ni mkweli, bitakdhibihi, wakati anapokadhibishwa na kupingwa. Wewe ni mkweli, lakini wamesimama watu wengine kukuambia wewe ni mrongo, uyasemayo si ya kweli, na wewe ni mrongo, na wewe wataka kujitoa katika jambo hilo. Utafanya kitu gani mpaka wewe usimame sawa sawa? As-sadiq bitakdhibihi, mtu ambaye ni mkweli anapokuwa anapingwa katika ukweli wake akaambiwa kuwa yeye ni mrongo, atafanya kitu gani? Na haya utayaona masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa nayo, na katika riwaya ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi wakala hadha hadithun hasanun sahih, ni hadithi ambayo ni hasan as-sahih, na kwa taba ya Sheikh Muhammad Shakir. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ana masahaba zake, na kuna bwana mmoja ambaye anaitwa Abdullah ibn Ubay bin Salul, ambaye huyu ni raisu almunafiqin, yani kiongozi wa wanafiki katika mji wa Madina. Ana kijana chake na yeye anaitwa Abdullah ibn Abdullah ibn Salul. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka na masahaba wakaenda katika ihda ghazawat, moja katika vita, walipokuwa wakitaka kurudi katika mji wa Madina, ikawa kiongozi huyu wa wanafiki Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yeye asema la irjana ila almadina, tukirudi sisi katika mji wa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, hakika yule mwenye izza, mwenye nguvu, mwenye heshima atamtoa katika mji wa Madina al-adhal, yule ambaye ni mdhalilifu. Yani bil a'azzi nafsa, anamaanisha mwenye izza na utukufu ni Abdullah ibn Ubay bin Salul. Wa yaqsidu bil adhal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa man ma'ahu, na maanisha yule ambaye ni mdhalilifu mnyonge ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa masala haya, alipokuwa huyu bwana asema maneno haya na baadhi ya masahaba wamemsikia, neno hili lilimkera mno kijana chake Abdallah ibn Abdullah ibn Ubay bin Salul. Yani watu kuona kuwa yeye huyu ni babaka anasema maneno haya kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafanyaje mpaka watu yani waone kuwa yeye hawezi kumuunga mkono huyu babake, japo kuwa ni babake, atakuwa yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa huyu kijana anapata dhiki sana, mpaka akajitolea akasema, mimi naenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huyu bwana ni babangu asema maneno haya, ikiwa nastahiki kuuliwa basi niambie mimi nimuue.
Asije akamuua mtu, basi mimi nikafika mahala nikaona ameniulia babangu, mimi mwenyewe nimkate kichwa chake. Yani yeye kwa sababu ni mkweli na pengine watu watamuona kuwa yeye anamtetea babake, anajaribu kuonyesha ukweli wake, tayari inakuwa kwake ni dhiki ya moyo wake, inakuwa ni stress, na anaonyesha jambo kama hili mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, usimuue babako, na masahaba pia wasimuue babako. Akhsha an yaqula an-nasu anna Muhammadan yaqtul ashaba, mimi naogopa watu watakuja kusema kuwa Muhammad anaua masahaba, anaua wafuasi wake. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tunajua kuwa hawa ni wanafiki. Sisi Waislamu tunajua huyu ni munafiki na ana wenzake, lakini hawa watu wengine wao wanatukusanya pamoja, wanaona sisi wote ni Waislamu. Kwa hivyo mimi kutoa ruksa ya kuuliwa huyu itakuwa ni katika jambo la kuharibu dawa. Lakini pamoja na hivyo ni kuwa Abdullahi ibn Abdullahi ibn Salul alikuwa na dhiki za nyoyo kwa kuonyesha kuwa yeye ukweli wake kwa Mtume Muhammad SAW sallam ni mwingine, na pengine watu watamfikiria lengine. Kwa hivyo hiyo ni hamu inaweza ikafikia Muislamu yoyote, na dhiki hizi zinaweza zikamkumba. Unaweza wewe ukawa una jambo ambalo limekughasi, na kila ukitaka kusema ukweli kuna watu wanasimama wanakuzuia, na hilo linakuletea dhiki. Vipi watu watakuwa ni wenye kukusadikisha? Na hiyo ni sababu ya sita, sababu ya saba katika masala ya alghamu walhamu. Sababu ya nane afwan. Mwenyezi Mungu akitujalia insha Allah tutaendelea na sababu nyinginezo katika vikao vitakavyokuja, na tuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee ghamu katika nafsi zetu, atuondoshee na huzuni, atuondoshee na hamu, na aweke tumaanina katika nyoyo zetu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik.